Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa IQRAFM 95.0, natumai uko sawa, umetulia, umetuama hapo chengoni, unategea IQRAFM 95.0, zikiwa ni 48 dakika zimekatika baada ya saa 2 majira ya Afrika Mashariki, siku ya 15 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Karibu kwenye kipindi cha wiki hii, kikiwa ni kipindi cha Islamic Finance kinachokujia kila siku ya Jumamosi, nikiwa na mwenzangu na wenzangu hapa ndani ya studio ili kuhakikisha kwamba mada ya siku ya leo unaweza kuielewa. Na leo ndani ya mada tunaongelelea mfumo wa kisheria na udhibiti wa taasisi za kifedha za Kiislamu nchini Kenya. Hii ni mada ambayo wewe kama msikilizaji inatakiwa uwe unaifahamu ama kuna mambo ambayo unahitaji kuyafahamu ndani ya mada hii. Na leo katika kiti cha mgeni tunaye wakili Fatma Mohamed ambaye atakuwa akituelezea, akituelimisha na kutufafanulia na kutupambanulia zaidi kuhusiana na mada hiyo ya mfumo wa kisheria na udhibiti wa taasisi za kifedha za Kiislamu humu nchini. Na tunaye Abubakar, naam, Abubakar Rajab, karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Naam, ni marhaba, ni Jumamosi nyingine tena tunajipata katika kipindi kipya, na si kipindi kipya tu, pia mada mpya na zaidi ya hapo mgeni mpya. Ndio maana kwa maana ndo mara ya kwanza tunakuwa na mgeni kama huu na maudhui kama haya ambayo ni maudhui ya muhimu sana kwa sababu tukizingatia Islamic finance nchini Kenya inavyokuwa imekuwa na inaendelea kukua, lazima tuweze kuangalia, je, kisheria ya nchi imedhibitiwa kivipi, na je, huu udhibiti unachangia vipi katika kukua hii sekta ya Islamic finance.
Kweli kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kwa mada kama ya leo tumempata wakili wa muda, yani wakili ambaye katika hii sekta si mgeni, ambaye nitampa fursa mwenyewe ajitambue, lakini kabla hajatoa utangulizi ama utambulisho wake, ni kwamba tutatarajia tuweze kuzungumzia, je, hii Islamic finance ambayo tumeiweka katika unwani ya The Legal and Regulatory Framework in Financial Institutions in Kenya.
Kweli.
Je, kwa sasa hii iko katika nafasi gani ama imelindwa vipi katika sheria ya nchi Kenya?
Ndio.
Na katika hii sheria tuna huu mfumo tulipo tuko na iko sawa ama labda kuna ziada ambayo inahitaji kufanywa ili tuweze kuwa tumedhibiti vizuri sekta kama hii. Kwa hivyo bila kuchukua wakati mrefu, wacha nimpe wakili mwenzangu aweze kujitambua na aingie kwenye mada moja kwa moja inshallah.
Inshallah.
Shukran sana Al-Akh Rajab. Kwa majina naitwa Fatma Muhammad Abdallah. Kama Rajab na ndugu yangu alivyonitanguliza, mimi ni wakili professionally na nimefanya kazi katika Islamic Financial Institution ambayo ni Takaful Insurance of Africa. Pia kwa sasa na practice sheria na pia mimi ni mwalimu wa sheria. So sitaki kuzungumzia sana kuhusu mimi kwa sababu umuhimu wa kipindi ni kueleza kuhusu legal framework ya Islamic Financial Institution. So ningependa tuingie kwenye mada moja kwa moja badala ya kujizungumzia mimi sana. So kulingana na vile kipindi kilivyotangulizwa ni kuwa nafaa kueleza jinsi Islamic Financial Institutions ambavyo zimedhibitiwa ama ambavyo zinasimamiwa katika Kenya. Na kabla even tuanze kuendelea kueleza mambo ya udhibiti ama regulation, ambayo tukitumia neno mwafaka katika lugha ya Kiingereza, ni tunataka kuangalia kuhusu legal and regulatory framework of Islamic financial institutions.
Na kwanza labda tufaa kuelewa Islamic Financial Institutions ni gani. So tukizungumzia kuhusu Islamic Financial Institutions hapa tuongea kuhusu banks, tuongelea kuhusu insurance companies, bima, kampuni za bima, na pia tuongelea kuhusu capital markets practitioners ambao tuseme ni kama investment banks ama ni kampuni ambazo zinazotaka to raise funds. Kiswahili kidogo kimenichanganya hapo, ambazo zingetaka kupata pesa ama kuomba pesa kutoka kwa watu.
Pata fedha.
So hapa hizo ndo tunaziita kama Islamic Financial Institutions. I mean, financial institutions. Na tukiongelea kuhusu regulation, mambo ya udhibiti, tunataka kujua vile zinavyodhibitiwa. Na tukiongelea kuhusu mambo ya regulation ama mambo udhibiti, kuna miundo miwili ya kuregulate ama ya kudhibiti financial institutions ama taasisi yoyote ile. Ya kwanza ni government led regulation na ya pili ni self regulation. Sasa tukizungumzia kuhusu government led regulation, hii ni udhibiti ambao serikali ndio inatunga sheria na inaleta mwelekeo kulingana na vile ambavyo hizi taasisi zinavyofaa kuendeleza biashara zake na pia mambo yake. Na tukiongelea kuhusu self regulation, hapa tunaongelea kuhusu sheria zile ambazo ile taasisi yenyewe ama kampuni yenyewe inazitengeza ili iweze kujidhibiti bila ya interference, ama niseme vipi sasa hapa interference, kuingiliwa na mtu yoyote kutoka nje.
Bila kuingiliwa na.
Sasa hakuna external interference. Serikali haingilii wala hakuna mtu yoyote mwingine ambaye anaingilia kuhusu vile ambavyo hii taasisi inavyoendesha mambo yake. Kwa hivyo inajitungia sheria zake. Haya, nitaachia hapo. Kwa hivyo tukija katika Islamic Financial Institutions, hivi sasa Kenya, kabla hata tuvuke twende kwa Islamic Financial Institutions, financial institutions ambazo ni hizi taasisi ambazo zinahusiana na mambo ya fedha, zina deal na mambo ya pesa in one way or another. Ndio maana ukasikia nilizungumzia kuhusu kampuni za bima, nimezungumzia kuhusu benki na nimezungumzia kuhusu zile kampuni ambazo taasisi ziko chini ya usimamizi wa Capital Markets Authority. Hizi zote ukiangalia zinasaidia katika kujenga uchumi. Manake ukiangalia sana sana tunaziita some of them sometimes financial intermediaries. Kama bank tunaweza kusema ni financial intermediary. Katika hizi taasisi kuna ni mahali ambapo watu wenye pesa wanaleta pesa, alafu zile pesa zinatumika kusaidia wale ambao hawana pesa. Kwa hivyo ni mahali ambapo tunapata kuna exchange of money, na kwa sababu from those who have to those who do not have. And so kwa sababu kuna pesa ambavyo ziko involved, ndio maana utakuta serikali inataka kuhakikisha kuwa wananchi hawawezi kudhulumiwa na hizi kampuni ambazo zina, kwa sababu pesa ni kitu sensitive. Na ukiangalia pia serikali yenyewe pia kwa sababu ni pesa ndo zinatumika katika uchumi, pia iko na interest, iko na malengo yake. Kwa hivyo ingetaka kuhakikisha kuwa mfumo wa uchumi unaenda kwa njia fulani. So kwa sababu ya kulinda wananchi wasidhulumike na pia kwa sababu ya kuleta stability katika uchumi ama economy, ndio maana utakuta serikali ina regulate ama inadhibiti financial institutions. Kwa hivyo bank ama insurance company ama any institution under Capital Markets Authority, zozote zile hata zikuwe ambazo ni za mfumo wa kisheria ya Kiislamu ama ambazo ni hizi za kawaida conventional, zote bado lazima utakuta serikali inazidhibiti.
So hizi ndo sababu ambazo zinachangia katika kudhibiti Islamic financial, not Islamic financial, rather financial institutions. So tukija katika upande wa Islamic financial institutions, kwa hivyo kabla niende huko, utakuta kuwa kuna sheria ambazo serikali imeziweka katika kudhibiti na kusimamia vile ambavyo benki na hizi financial institutions nyingine zinavyoendesha kazi zake. Sheria ambazo zinatengenezwa na serikali ambazo tunaziita legislations. Okay? Then tukija upande wa pili sasa ambao tunaongelea sasa Islamic financial institutions, kuna vipengele viwili ambavyo nataka kuzungumza msikilizaji aelewe. Cha kwanza ni kuwa hii ni financial institution, kumaanisha lazima iwe dhibitiwe na serikali na sheria za kiserikali. Pili, hii imezidi kuwa ni sheria compliant financial institution. Kwa hivyo kuna sheria ya pili ambayo inaingia in addition, ama tukiongelezea ile ambayo ni sheria ambazo zinatengezwa na serikali. Kwa hivyo Islamic financial institutions iko na mifumo miwili ya kisheria ambayo inazidhibiti. Ya kwanza ni zile legislation ama zile sheria ambazo zinatengezwa na serikali kupitia bunge, na ya pili ni sheria ya Kiislamu hii ambayo tunaifahamu kama Islamic sheria. Kwa sababu sasa utakuta miundo msingi ambayo na zile pia products ambazo zinatengenezwa na zinauzwa na hizi Islamic financial institutions zimetengenezwa kutokana na sheria. Na kwa sababu ni financial institutions, lazima pia serikali iingilie kati kuzidhibiti. Kwa hivyo sisi wenyewe twaelewa kuwa sheria ya Kiislamu iko wazi, inajulikana na twajua sources zake ama sources kwa Kiswahili,
Pahali zimetoka machimbuko.
mahali ambapo zimetoka ama chimbuko lake ama mizizi ya Kiswahili kidogo chanipiga chenga kidogo, poleni.
Naam, haina neno. Na madamu leo tuzungumzia mambo ya kisheria, una ruhusa ya kutumia lugha zote mbili inshallah.
Za Kizungu na Kiswahili.
Naam, naam.
So sources, tukizungumzia kuhusu sources za sheria twazijua. Kwa hivyo hizi products ama hizi Islamic financial institutions zitakuwa zaongozwa na Quran, zaongozwa na Sunna, zaongozwa na Qiyas na Ijma. Sitaki kuenda kuzungumzia mambo hayo kwa sababu tunayajua, na tukiingia hiyo itakuwa mada nyingine tofauti. Na pia zaongozwa na sheria za bunge za Kenya. Sasa tunataka tuelewe kitu kimoja kuwa kulingana na vile Qur'ani ambavyo ilivyo na Sunna vile ilivyo na hizi zingine ambavyo nimezizungumzia, hii si sheria ambayo inatumika Kenya kwa sasa. Tukiangalia katika constitution yetu, tukiangalia katika sheria zetu za Kenya, tutaona kuwa Islamic Sharia is only a source of law katika mambo manne peke yake kulingana na Article 170 of the Constitution. Itatumika katika Kadhi's Court, katika koti maalum ambayo ni Kadhi's Court peke yake, na inatumika katika kutatua migogoro ya divorce, marriage, divorce, inheritance na personal status. Mambo manne haya ikiwa wenye ambao wako katika huu mgogoro ni Waislamu na wamekubali kwenda Kadhi's Court. So kumaanisha kama, na ukija ukiangalia pia Judicature Act under section 3 ambayo ndo inapatia, ina ni source, ina is the law that gives the sources of law in Kenya ambazo koti zinafaa kutumia zikitatua migogoro. Inasema sources of law in Kenya ni constitution, legislation, common law, equity na zinginezo kama case precedent. Kwa hivyo hatupati Islamic sheria ikitajwa katika constitution ama katika Judicature Act kama source of law ya kuongoza commercial transactions ama mambo ya biashara, kwa sababu iko limited kufanya only mambo ya Yale manne: ndoa, talaka, personal status na mambo ya urithi. So tukiangalia hivi sasa Islamic financial institutions ziko mostly self-regulated, if I could say. They are regulated by the government, but not the Sharia aspect. It is the financial aspect that is being regulated by the government under the legislations. Kwa sababu tukiangalia kwa mfano banks zinadhibitiwa na Banking Act. Hii ndio sheria ambayo inadhibiti banks. Na Banking Act ukiangalia haileti maelezo yoyote ambayo yanasema vile ambavyo Islamic banks zitadhibitiwa. In fact tukiangalia Banking Act inasema taasisi yote ikitaka kufanya biashara ya bank lazima ipatiwe license na Central Bank of Kenya. Na Central Bank of Kenya inaruhusiwa ku also ku license other institutions kama microfinance na zinginezo ambazo ziko related na banking business. Lakini pia ukiangalia Banking Act inakataza mambo ya biashara. Banks haziruhusiwi kufanya trade simply because trade has a risk element in it, na kwa sababu risk sometimes cannot be predicted, na banks ukiangalia zina deal na pesa za watu, so serikali haitaki kuleta risk kwa pesa za watu. So bank ikipata hasara, kumaanisha pesa za watu zimepotea zile ambazo bank imeweka. Ndio maana utakuta banks haziruhusiwi kufanya biashara. Na tukiangalia katika principles za Islamic finance, number one is prohibition of riba, kukataza nini? Interest. Na tukiangalia pia katika principles za kisheria ni kuwa biashara ama trade ndio imekubaliwa, kwa sababu Qur'ani yenyewe inasema kuwa Allah amekataza riba na amehalalisha, ameharamisha riba na amehalalisha biashara. So banki za Kiislamu na hakika mshai kuelezwa zinafanya biashara ama hii banking business yake kulingana na biashara, haifanyi kulingana na loan, kwa sababu tukisema kuwa bank imekupatia loan, kumaanisha ukiilipa na ziada yoyote iliyoko juu umelipa interest. Sitaki kuenda kwenye kueleza interest ni nini kwa sababu tutaanza mjadala tofauti. Lakini kwa sababu Islamic banks zatumia trade contracts as their main products, na ukiangalia Banking Act imekataza trade, banks zifanye trade, then ilibidi Islamic banks ziruhusiwe kuingia na kuwa licensed ndio by way of being given exemptions. So an Islamic bank is licensed as an Islamic bank na iko exempted against section 12 of the Banking Act kwa sababu the basis of Islamic banking is trade. So tukisema it is licensed as an Islamic bank and at the same time it is not exempted from section 12 of the Banking Act, then haitaweza kufanya biashara. Lakini other than hiyo exemption ya section 12, hatupati kuona sheria zozote ambazo zimetengezwa na bunge ambazo zinadhibiti Islamic banks. Ndio maana nikasema utakuta the sheria element of the Islamic banks is self-regulated kwa sababu Islamic finance, I mean Islamic banks zenyewe zitajitengenezea sheria zao za kupanga vile ambavyo hii bank ita fuatilia misingi ya kisheria. Ndio maana utakuta lazima Islamic bank ndio ikuwe licensed. Even Central Bank itataka kuona sheria framework vile ambavyo watamanage The sheria aspect. Ndio maana utakuta lazima kuwe na sheria board, na hii sheria board sasa ndio itakuwa ikielekeza hii bank katika mambo yake, product gani zinaweza kuwa, transactions gani zimefanywa, ziko halali, haziko halali. So itakuwa ikiangalia kama hii bank inafuatilia na sheria ama haifuatilii sheria. Lakini ukiangalia Central Bank yenyewe haitakuja, hakuna sheria ambayo Central Bank itatumia iseme hapa kulingana na Islamic Financial framework yetu, legal framework yetu ya Kenya, ulikuwa hufai kufanya hivi na umefanya hivi. Hakuna sheria kama hiyo. Kwa hivyo the sheria aspect of Islamic banks is self-regulation. Tukija kwenye Islamic mina takaful ambazo hizi ni kampuni za bima. Sasa hii ni kampuni ya bima ambayo ni ya Kiislamu. At least tukiangalia the Insurance Act, hii ndio ambayo sheria ina regulate insurance companies. Ukiangalia under section 19A utakuta imerecognize takaful business, yani kuwa kuna, wajua mfumo wa takaful ni tofauti na mfumo wa bima ya kawaida, kwa sababu mfumo wa bima ya kawaida wewe unanunua bima, kuwa mimi nanunua bima ndio nikipata hasara, kama ni gari yangu ama ni nini imeumia, imepata ajali ama mimi mwenyewe nimeumia, basi kampuni ya bima itanilipa. Lakini kulingana na misingi ya kisheria twajua kuwa bima hairuhusiwi kwa sababu ya vipengele vingi, uncertainty, mambo ya interest na vinginevyo. Kwa hivyo miundo msingi ambayo inatumika na framework ambayo inatumika katika takaful si kununua bima, lakini ni kama vile tuko na chama na hawa watu ambao wanaingia katika kile chama wanajiunga kama wanachama, wanakubaliana kuwa mmoja wetu sote tutakuwa tukitoa kama charity, sadaka, na hii sadaka itakuwa ikiwekwa mahali fulani, na mtu yoyote akipata hasara, basi hizi pesa zitatumika katika kumsaidia kujinasua katika hasara ile aliyoipata. Huo ndio mfumo wa bima wa Kiislamu, na hii tukiangalia ni tofauti kulingana na bima ya kawaida. Kwa hivyo Insurance Act ime recognize ama sijui Kiswahili nitatumia neno gani mwafaka, imetambua mfumo wa takaful.
Naam, imetambua. Naam.
Na pia ukiangalia pia Insurance Act bado katika hiyo section 19A imepatia the minister powers ama uwezo wa kutengeza regulations, yani sheria nyingine ndogo ndogo ambazo zitakuja ziseme sasa kama ni hiki chama tunakifanya, hizi pesa zote zikiingia kwa chama zitatumika kulipa hasara, ama kuna kiwango fulani kitatumika katika management, nani atakuwa akisimamia hiki chama, nani anaweza kulipwa, nani hawezi kulipwa, yani mambo mengi. Manake hapa ninazungumza kiupana, lakini tukienda kiundani tutaona kuwa kuna mambo mengi ambayo sheria lazima ifafanue ndio hizi kampuni ambazo zinafanya bima ya Kiislamu ziweze kujiendeleza. Lakini tukiangalia pia ndio kuna time huyu regulator IRA wa Taka Insurance alikuwa wameanza kutengeneza regulations, lakini kwa sasa sina hakika kama zilikuwa approved ama bado hazijakuwa approved. So tukiangalia bado kama hazijakuwa approved, basi pia kuna element of self regulation kwa bado takaful operators ama takaful companies. Now tukija katika capital markets, capital markets hapa ndo utakuta kampuni zinajiweka kwenye soko la hisa, zinataka maybe kuuzia watu hisa ndio watu waweze kujiunga katika kampuni kama shareholders na pia wapate pesa za maybe kufanya operations zao. Mara nyingi utakuta katika capital markets product ambayo inahusu capital markets ni sukuk, ambayo sukuk tunaweza kusema ni alternative ya bonds, ambazo bonds tunaweza kusema kwa urahisi tukisema ni kama ni instrument ambayo inatumika katika kampuni kupewa mkopo, lakini mkopo huu hautoki kwa bank, mkopo huu unatoka kwa public ama wananchi.
Aidha ni kampuni ama ni watu binafsi. Kwa hivyo kisheria bond kwa sababu inalipa interest, kwa sababu ni mkopo na inalipa interest, ni haram, haifai kwa sababu iko na interest. So katika mfumo wa uchumi wa Kiislamu tuna product ambayo tunaita sukuk. Kwa hivyo kampuni ambayo inaendelezwa na misingi ya Kiislamu haiwezi kuissue bonds, lakini inaweza kuissue sukuk. Sasa hii sukuk watu wanakuja ndio wataleta pesa, lakini zile pesa hawaleti kama mkopo, wana kama nunua kama share katika kampuni fulani, alafu baadaye watakuwa wakilipwa. Kuna trade contracts zitatumika hapo ndani katika kufanya iwe compliant, na ile ambayo itakuwa ikilipwa kama faida kwa hawa wenye kulipa zile pesa zao kusaidia kampuni haitakuwa interest, lakini itakuwa kama profit. Sitaki kuelezea sana hapo tu. So tukiangalia recently in 2023 the Capital Markets Authority approved a sukuk, na tumeona sukuk kidogo kidogo nyingine kampuni zinatoa, lakini pia bado hatuna a very detailed framework, because ukiangalia ndio wanasema lazima sukuk iwe sheria compliant, lazima kuwe na SPV ambayo ni special purpose vehicle ambayo ita hold ile asset ambayo ni security, na lazima hii sukuk yenyewe iwe asset backed, lazima kuwe na asset ambayo itakuwa ni inatumika kama security. Ndio hii kampuni ikishindwa kulipa, hawa wanaweza kuuza ile security na wajilipe. Kwa hivyo tukiangalia pia hapa katika Capital Markets Authority bado tunaona kuna regulation yake si strong kama vile ukicompare nchi nyingine, kama ukiangalia Malaysia na nchi nyingine ambazo zinatumia mfumo wa uchumi wa Kiislamu. Kwa sababu ukiangalia nchi kama hizo, tuseme mfano Malaysia, utakuta wako na sheria mbili. Wako na sheria ambazo ni legislation za kuregulate financial institutions, na pia wako na sheria za kuregulate Islamic financial institutions. Na ukiangalia hizi sheria zao ziko very detailed. Kwa sababu saa hii tukisema mfano mtu ameenda bank, Islamic bank, ameingia na partnership, into a partnership, labda tuseme pengine amenunua nyumba, banki ilimnunulia nyumba, kisha banki ikamuuzia kwa faida na yeye anailipa bank na polepole na ile faida yake. Hapa hii si riba, hapa hii ni trade ambayo imetokea between the bank and the customer. Lakini what if kumetokea mgogoro wowote baina ya customer na bank, na customer labda ama bank mmoja wao aende kotini kuanzisha kesi, sheria gani ambayo itatumika kutatua mgogoro huu? Of course, koti itatumia sheria zile ambazo zinatambulika katika constitution na katika pia legislation zingine ambazo kama Judicature Act. So tukiangalia kama sisi katika nchi yetu ya Kenya hatuna sheria ambazo zina guide regulation of Islamic financial institution, kesi kama hizi zikienda kotini zitakuwa determined kulingana na sheria hizi za kawaida. Kwa hivyo hata kama wewe ulikuwa na relationship na an Islamic bank ama an takaful operator ama you bought a sukuk somewhere and you went to file a suit in court, the court will determine the case based on either the Banking Act or the Insurance Act or maybe the Capital Markets Act or any other relevant law, maybe the Land Registration Act, depending on what law is concerned. Kwa sababu hatuna sheria specific ambazo ziko na details za kudhibiti sheria. Na hapa tukiangalia wenye kuumia ni sisi wananchi, kwa sababu mimi siwezi leo nimenunua simu ya Samsung na ikiharibika niambiwe ni Oppo ndio itatengeneza.
Ndio.
Kwa sababu Oppo haijui Samsung, Haielewi Samsung, haina ujuzi wa Samsung, na sheria za Oppo na vile Oppo ilivyoundwa ni tofauti na Samsung ilivyoundwa. Kwa hivyo suluhisho lile ambalo litakuja ni suluhisho la Samsung na si suluhisho la Oppo. Kwa hivyo, I mean la Oppo na si la Samsung. Kwa hivyo kesi vile itakavyotatuliwa haitakuwa imetatulika vile inavyotakikana, kwa sababu koti pia imefungwa mikono. Koti itatatua kesi kulingana na sheria zile ambazo inafaa kutumia. Lakini kama sasa tungekuwa tuko na parallel laws, tuko na laws ambazo ziko na regulate Islamic financial institutions na tuko na laws ambazo zina regulate conventional financial institutions, then kukiwa na dispute that relates to an Islamic financial institution, then it will be determined as per the laws that regulate the Islamic financial relationship and products.
Na wakili, naomba labda katika hicho kipande cha kwanza tuchukue mapumziko mafupi ili tukirejea tuingie katika sasa kuangalia, je, hizi gaps ambazo umetaja kwa maana tumeweza kuona kwa mfano mfumo ambao ni kama ndo umechukuliwa katika taasisi hizi zetu za Kenya, ni kama tuseme zenyewe zinajiongoza, yani self regulated.
Yes.
Ila pia zaidi ya hapo tunaona ile hatari ambayo ipo kuwa tu zipo self regulated ama ziliweza kupata ile tunaweza sema mwanya wa kuanza kazi ama kuanza biashara.
Ndio.
Kwa hivyo naomba tutakaporudi sehemu ya pili ili tuweze kuangalia pia, kwa sababu umeweza pia kututajia hizi regulation si kwenye katiba pekee yake.
Ndio.
Tuna upande wa Central Bank, kuna upande wa capital markets, kuna upande wa insurance regulatory, kuna retirement benefits, na hata kuna na SACCO.
Yes. Kabisa.
Ingaje tulipokuwa na mgeni ambaye alizungumzia mambo ya SACCO aliguzia kiasi cha kwamba kuna kile ambayo tunaita SASRA kwa mfano.
Ndio.
Kwa hivyo tukirejea inshallah tutaweza kuangalia hizo.
Biidhnillah.
Naam, kweli kabisa. Hii imekuwa ni awamu ya kwanza kipindi cha Jumamosi ya leo cha Islamic Finance, tukiwa naye mgeni wetu Fatma akijaribu kutuelezea mengi zaidi ambayo yanafungamana na taasisi za fedha za Kiislamu humu nchini. Na kwenye awamu ya pili utakuwa na fursa adhimu ya kupiga simu au kutuma ujumbe kupitia 0727444454 au 0738648881, 0727444454 or 0738648881. Mimi ni mwendesha kipindi wako Abdul Hamid Suleiman. Usikwende mbali, tunarudi kwa awamu ya pili.
Kusema kuwa kuiba ni crime, kusema kuwa wewe uko na right ya pengine kupata environment safi ama nini. Hizi laws zote ambazo nimezisema zinaitwa legislation zinatengenezwa na parliament. Wale ambao tunaweza kumbuka katika GHC yetu ama sijui ni social studies, kulingana na ile information, I mean education system umepitia, utakumbuka kuwa tulikuwa tumesoma kuwa kuna three organs of government.
Ndio.
Na the three organs of government ni the parliament, the executive and the judiciary.
Ndio.
Kazi ya parliament ni kutengeza sheria, kazi ya executive ni kuimplement zile sheria zinazotengenezwa.
Ndio.
Na kazi ya judiciary ni kutatua mizozo ambayo inapelekwa mbele yake. Kwa hivyo bunge ndo inafaa kutengeneza sheria, lakini utakuta mara nyingi ni the political regime ambayo iko in power ndo ina influence the laws and whatever is going on in a country kulingana na their manifesto na their plan. Okay, so in this case executive arm of government ambayo iko led by the honorable president na the cabinet secretaries, if they decide that they want to develop and come up with the Islamic finance legislations, it will happen because they will influence the process and they will ensure that it will go to parliament and it gets passed and it becomes a law.
Na labda katika hilo swali tu mtu atauliza, naam, jukumu ni la bunge kupitisha sheria na executive ikiongozwa na rais.
Ndio. Ndio.
Lakini hizi sheria za Islamic finance kuweko kwake ni kwa faida kina nani? Kwa faida sisi ambao tuseme Waislamu ambao wana those who are championing for Islamic financial institution.
Ndio.
So je, tutasema kwamba pia hatujachukua pia jukumu labda la kushinikiza na kusukuma ili tuweze kuhakikisha japo kwa jitihada zetu ama juhudi zetu ziko wapi katika haya yote?
Kwa kusema kweli, hata unajua parliament, nikiadd na ile point yangu kwanza kabla sijafika kwako Al-Akh Rajab, ni kuwa wajua kuna pia mimi pia kama mwananchi naweza kuamua kupeleka mswada bungeni.
Ndio.
Mimi naweza kumpush MP wangu pia apeleke mswada bungeni wa jambo fulani. Kwa hivyo sisi kama wananchi pia tuna majukumu ya kuinfluence, ya kusema tunataka hivi. Na pia kama hizi Islamic financial institutions zenyewe pia zaweza kupush through their associations. Because tunajua pia ziko na associations. Kuna Kenya Bankers Association, kuna Insurance Association, Association of Kenya Insurers, kunazo associations ambazo waweza kutumia pia. Lakini at the end of the day, I cannot say, and I'm not privy to any information whether they have tried or not, but I'm sure it is in their interest, and it is on all of us, the interest of all of us, the government interest, us as the public wananchi, even the Islamic financial institutions themselves. Sisi sote tuta benefit na hizi sheria zikipitishwa, kwa sababu tukiangalia, and I like to say that Islamic finance is not a product for Muslims only. For us Muslims, it's a spiritual product. You know, it's like my religion requires me to do this. It's a matter of faith. But ukiangalia, because it is a product or it is a framework that is inspired by divine law, iko more ethical, it is more appealing to the human beings and to the society and everyone. So you will find even the non-Muslims will benefit a lot from the Islamic financial network, I mean framework. And at the same time, the government also will be able to earn more. Like right now, we can say the Central Bank of Kenya issues treasury bills and bonds, right? And there was a time the government was even pushing for us as the common mwananchi to buy bonds. There were bonds that were being issued for small amounts of money. But ukiangalia, me as a Kenyan, being a Muslim Kenyan, I am restricted. I cannot partake that product. I cannot buy a T-bill. I cannot buy a treasury bond because it has interest. The income that I will earn is interest, and I don't want to partake interest. So I am excluded from that financial system, and it minimizes. Can you imagine how many Muslims are there and they have money they want to invest, but they're not able to invest in treasury bills and bonds? And we know for sure they're the safest. Ukienda kwa any financial advisor, atakwambia bonds and bills, they are safe because you're lending to the government and the government will pay. Yeah?
Naam.
So I am excluded as a Muslim from buying bills and bonds because they are not appealing to my faith.
Naam.
But again, and that is just one angle. If you come to the other benefits that we might get is that more people will have confidence and even will have a good framework for dispute resolution for any conflicts that may arise. So the industry will grow bigger, more money will move into the financial system, and money will flow in and out. So it's good for the economy. The government will benefit. Me as a person, I will also benefit. If let's say I'm a company and I want to raise funds, I don't want to go borrow money from the bank. I want to issue a sukuk. I need proper guidance.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba hii imechangia hii sekta Islamic finance kukua polepole ama imekuwa kama kikwazo.
Absolutely, absolutely yes.
Naam.
Absolutely yes. Because if there is need for creating awareness, because ukiangalia pia watu wengi sana, even us Muslims, we don't understand what Islamic finance is. So lazima the regulators, lazima the Islamic financial institutions, we the professionals, we need to join hands and make sure that we create awareness so that people can understand what Islamic finance is. And there was a time, I think around 2018 or 2017, there was a committee that was formed and it was housed at CMA, which was in charge of coming up with a framework for coming up with this Islamic finance laws. Then each regulator had contributed to that committee. And there was even, I think, a white paper, which is a report that was prepared out of those. So a lot of things had been done, but I don't know who dropped the ball or where it got lost. Mpaka tuko mahali tuko saa hizi.
Naam. Swala ambalo tumekuwa tukiliuliza kila, kila mara tunapoguzia mambo ya sheria hapa, tukawa tunauliza, je, aliyezembeka ni nani? Ni sisi serikali ama ni maadamu mambo yanaendelea namna yanavyoendelea, tuko sawa, hatuna neno.
Ndio, ndio,
Ila kwa upande mwingine tutauliza, tuna sheria, yani Islamic sheria ambayo hii ndo msingi wa Islamic financial institutions, kwa sababu hatuzungumzii sheria, hatuzungumzii Islamic financial institution bila kusema ziko sheria compliant.
ndio. Kabisa.
Kwa hivyo mtu atauliza kuna haja gani ya hii sheria ya pili ya serikali? Je, ikiwa tumekuwa compliant, institutions zenye ambazo tuko nazo, ikiwa tayari tuko compliant, tuko sheria compliant, hii haijatosha?
Ndio.
Naam.
Haja iko ya kwanza ninaisema kama hiyo katika kutatua migogoro.
Naam.
Kukitokea sintofahamu yote baina ya maybe Islamic Financial Institution na customer, sheria ile ambayo itatumika kutatua ile mgogoro lazima iwe sheria ambayo inatambulika katika nchi yetu ya Kenya kama sheria of an official law, a law that has been gone through the legal process of developing a law. So kama vile nilivyosema, Islamic sheria haitambuliki kama source of law in relation to commercial transactions.
Hiyo ni katika upande wa nchi ya Kenya. Tuje katika mfano halisi, mzozo customer amechukua mkopo, akawa kuna mzozo, labda mambo hayakwenda vile alivyofikiria ama alivyotarajia, akapewa nafasi ya suluhu, suluhu ikawa kwa mtazamo wa sheria.
Ndio, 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 ndio,
Je, kwa upande wetu kama wananchi ambao tunatumia hizi huduma, tuko tayari kukubali namna sheria ya Kiislamu itakavyohukumu?
ndio.
Kwa sababu kunatokea ama wengine wanataka kukwepa, wanasema hata hii sasa hata
Si sheria compliant tena.
si sheria, unaona, so wanakimbilia mahakamani. Kama tutakavyoangalia upande huu mwingine, ulipotaja katiba kwa mfano imetambua Kadhi's Court na kuna vipengele ambavyo Kadhi's Courts ambazo inashughulikia.
Ndio,
Wapo ambao wanazozana masala ambayo kadhi anafaa kutatua, lakini bado watasema hii hukumu ya sheria hii ya Kadhi's Court hatuhitaji, wacha tuelekee mahakamani.
ndio.
Je, pia upande huu mwingine tunaweza sema tunakosa kuitambua sheria, yani sheria ya Kiislamu yani.
Ndivyo, ndio maana nimesema lazima tuongeze juhudi na bidii za kuelimisha watu. Manake mimi kama an Islamic Financial Institution, kabla sijauza ile product, lazima nihakikishe nimemweleza customer ameelewa. Unajua Tukiwa ni kawaida tu, tukiwa tunataka kuanza uhusiano sote ni wazuri, maanake mimi niko na haja na wewe una haja, lakini ikishatokea ile friction baina yetu, hapa ndio sasa kila mtu. Alafu pia I think many people, those who go to Islamic finance because of faith, they will accept it so long as they need to be explained to and understand. But we won't miss a few, those who might not accept. You see, this is a personal issue again. But this should not deter us from creating awareness and explaining to people and not developing laws. Kwa sababu, not only because of dispute resolution that we need these laws, but also in terms of taxation. Yeah. In terms of taxation, we need the current tax laws to be amended so that they can fit and comply with the Islamic financial institution, I mean products. Because hii
Ndo maana kidogo kuna contract ambayo hutajwa ambayo inaleta ile fikra uliyosema ya kwamba Islamic finance it's about business, yani biashara. Kwa hivyo huwa wengine wanasema kulingana na mfumo tulionao hii contract haitekelezwi sasa.
ndiyo, ndiyo,
Sijamakinika
ukaiangalia,
ili niweze kuisema authoritatively ni contract ipi, lakini kunakuwa na watu wengine wanasema hapana, kulingana na mfumo huu hasatan upande wa ile risk element uliotaja.
ndiyo, yes.
Naam.
So basically sheria nyingi zitabidi zibadilishwe ziweze kufuatana na Islamic finance products, kwa sababu tukiangalia pia kama katika mambo ya securitization in terms of the Land Registration Act, unaona pia lazima itataka ifanyiwe amendment because kama saa hii pengine umechukua diminishing musharaka, na twajua katika diminishing musharaka the stakes between the customer and the bank zina vary compared to the prepayment. So kumaanisha you as the bank have acquired and the customer has acquired. And when you acquire a property, of course, if it is a real property, there's the element of payment of stamp duty. Twajua ukinunua nyumba, shamba, twalipa stamp duty, sio? Na pia kuna ile aspect ya wewe lazima uwe issued na labda title deed. So kuna sheria lazima zitataka maybe kufanyiwa marekebisho hapa na pale ndio ziweze kuambatana na as we are still moving on, we are still not badly off, but ndio tuweze kufika mahali tunapotaka. Kitu chengine pia ni sisi kama nchi lazima tuweze, unajua Islamic finance is wide. Sisi kama nchi tunafaa tu, kama tuko na ile the like if we want to take Islamic finance to be government regulated, then we need to have that overarching body like the National Sharia Supervisory Board.
Naam, kuna swali upande huu.
No.
Ndio.
Wacha tupokee simu moja hapa. Imeweza kutoweka, lakini pia kuna swali ambalo lilikuwa limeulizwa ambalo anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam, alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Why are in the Sharia board not allowed to provide and regulate Islamic Sharia laws? Nadhani hiyo ndo swali lake. Why are in the Sharia board not allowed to provide and regulate Islamic Sharia laws?
They are regulating, but as I have said, it is internal. The Sharia board is appointed by the bank or by the insurance company or by the issuer who wants to, he will get a Sharia advisor.
Yeah.
But then, who is watching whether the Sharia board is doing their job?
Labda kumsaidia tu anayeuliza swali ni kwamba
Eh? Eh.
Haijakubaliwa.
Islamic financial institutions, iwe benki iwe nini, yafaa kudhibitiwa kwa mfumo mara mbili. Mfumo wa sheria, sheria ya Kiislamu kwa sababu zinasimama kwa msingi wa sheria, na pia katika mfumo wa nchi kuwe na zile sheria
Mm, mm, mm. Kuna pia sheria
Anaongelea kukubaliwa kwa sheria laws kimazingira.
kukubaliwa kwa sheria. Naam. Na nafikiri wiki kabla ya leo tulikuwa na Sheikh Lithome ambaye aliweza kuzungumzia Majukumu ya sheria board ama sheria committee katika hizi taasisi.
maanake hata hiyo sheria board
Kwa hivyo kwa mustawa ama kwa level ya institutions, sheria tunasema, anavyosema wakili, tunasema tuko sawa, lakini sasa tatizo ni kwamba nje ya hapo, tukitoka kwenye institutions umbrella, yani sheria moja ambayo inatukusanya
Tuko sawa.
Ndio.
ndio.
Ukiangalia mfano mwingine pia, sisi tuko na madhahib katika sheria, si ndio?
Ndio.
Tuko na kina Hanbal, Hanafi, Maliki na Shafi. Na ukiangalia pia sometimes hawa maulama wamekhtalifiana katika some of these commercial transactions. So each bank is going to pick a view that maybe the Sharia board is inclined towards to or they believe in. Lakini us as a nation, what is our choice? Do we have a uniform regulation to say that if it is maybe a murabaha, these are the guidelines. If it is mudharaba, these are the guidelines. If it is DM, these are the guidelines.
Ndo tukue standardized, yani tukue uniform.
Ndio tukuwe standardized. We need to standardize, kuwe na uniform.
Yes.
So that nikienda nikinunua product ya murabaha kutoka bank A na bank B na bank C, they are all based on the same rules. Whatever is different is just customization based on the institution. But we need to standardize. As we are not standardized. And
Kullu ala shakilatihi yani.
yes, so and then that's why we are not able sometimes to achieve much.
Yeah.
Naam, kuna swali upande huu mwingine?
Naam. Aha. Nadhani ujumbe niliopata hapa anasema assalamu alaikum. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ni Abdalla kutoka Lakisama, napendezwa na kipindi. Naam, ya anapendezwa na kipindi sana. Shukran sana Abdalla, tuko hapa kwa ajili yako. Zikiwa tu ni 51 dakika zimekatika baada ya saa 3. Tungependa, nadhani pia wasikilizaji wangependa kujua like what's the way forward, tunahitaji kufanya nini? Kwa sababu kuna pahali umetaja kwamba sisi kama wananchi tunaweza kupeleka mswada bungeni, tunaweza kuwashinikiza baadhi ya taasisi zipeleke. Je, tunahitaji sisi wenyewe kuanza kupeleka? Manake kuna sababu kubwa na maana kubwa na manufaa makubwa hii sheria kuexpand pia kwa other institution.
Ndio, ni twafaa tujitahidi. Wajua, lazima tujue our civic rights kama wananchi, na pia tujue vipi tunaweza kujisaidia.
Ndio.
It may not be easy as an individual.
Yeah.
Some of these things, they need to be done through groups, pressure from a certain group to push these things. So we can start doing it individually, talk to our members of parliament. We can also lobby through different forums.
Yeah.
But lazima tuwe na sheria tukitaka kusonga mbele. Ukiangalia, na si optional. Kwa sababu gani nasema pia kuna kitu kimoja nilikuwa nataka kuzungumza nilisahau. Ukiangalia Central Bank, ukiangalia Insurance Regulatory Authority, ukiangalia Capital Markets Authority, these are national regulators.
Yeah.
But they are also answerable to an international regulator. Ukiangalia kama Central Bank of Kenya also complies with the Basel Committee. Basel Committee, this is an international body that sets standards on banking sector internationally. Ukiangalia Insurance Regulatory Authority wako under the IAIS. IAIS is International Association of Insurance Supervisors. Ukiangalia Capital Markets Authority also complies with the standards of IOSCO. IOSCO is the International Organization of Securities Committees. So even under Islamic finance, we have an institution which is called IFSB, Islamic Financial Services Board. Okay? Sasa hii Islamic Financial Services Board, this is an international body ambayo ina set standards that govern Islamic financial institutions as a complementary to the conventional regulations. So if it was not a serious matter, there wouldn't be such a body. And they also have their own guidelines on how the regulators should also, which standards they should have for purposes of regulating and governing Islamic financial institutions.
Na mifano mizuri sana, na hili linanifanya nikumbuke umeitaja IFSB, huwa kuna nyingine inaitwa AAOIFI ile Bahrain.
Ndiyo. Yes.
Hizo ni katika nchi ambazo zimeendelea. Labda mtu atauliza ama mimi nitauliza, ni pia nimepata kusikia kwamba mifumo ya kuweka hizi regulations
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
inaweza chukua namna mbili ama njia mbili.
Ndiyo.
Sheria, mifumo iwekwe kwanza ndo tuanze biashara, ama mifumo ije itukute tu tukiendelea. Na nafikiri ndo system ya Kenya, sio?
Sisi sasa tuliamua kuendelea, itatupata mbele ya safari.
Tulianza ikatupata mbele ya safari.
Ndio.
Ndio imetusaidia, tuna muda na miaka tumeweza kufanya katika hii nini, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mfano ambao nimepata kusikia ni kama jirani Uganda, ambao si kitambo sana, ni juzi nafikiri 2023 ama wakawa ndio wamepitisha zile sheria zao ndio waweze kuanza.
Ndio. Ndio. Ehe. Sheria zao.
Kwa hivyo je, tunaweza sema Kenya tulikosea kwanza kabla sheria ama?
Islamic finance. I would not go the Ugandan way as a person. And this is a personal opinion, not a professional opinion.
Yes. Yes, maybe na sababu yake kwa nini.
Kwa sababu sisi kama Waislamu tumebenefit kutokamana na Islamic finance. Na ukiangalia watu wengi sana wamepata kuendeleza biashara zao, maisha yao kutokamana na products ambazo zimetolewa na Islamic Financial Institutions. Tungengoja kama mpaka saa hizi tushaanza na bado hatuna sheria. Na je, tungengoja sheria zije?
Tungekuwa bado tunangoja.
Tungekuwa bado tunangoja.
Naam.
Kwa hivyo alhamdulillah, from personal experience, the approach that has been taken by our government, I say it's good, but mahali tumefika sasa ni muhimu tuweke sheria chini, tuzitengeze sheria ambazo zitaweza kutusaidia tusonge mbele zaidi. Bila hivyo wale walioko walioanza nyuma yetu watatupita.
Watatupita kwa sababu nasikia kwa mfano Tanzania mashallah wanakuja.
Watatupita. Kwa hivyo ndio na sisi tuzidi kwenda mbele, na sisi kama wananchi at the end of the day tuweze kubenefit na Islamic finance, sheria lazima ziwekwe.
Naam. Na jambo ambalo hufanya nikawa najiuliza,
Ndio.
tumepiga hii hatua na hatuna sheria hizi za jumla, na tungekuwa nazo.
Je, tukiwa nazo
Na hizi miaka za nyuma Kenya imekuwa ni mahala pa jirani wanakuja kujifunza, si Tanzania, si Uganda, si nasikia kuna jopo la sijui wasomi kutoka Malawi wamekuja wakati fulani, nchi tofauti tofauti wanakuja kujifunza kwetu, na ile hali tuko katika hali ambayo tuko.
kabisa. Rwanda, Burundi, Yes, Malawi, yes.
Kwa hivyo hatua ikipigwa itakuwa kuna
Sisi tutasonga mbele zaidi.
Na pia
uhatari wowote kuwa katika hali hii kwa muda huu bila kuwa na hizi sheria?
Hatari ndio hizo ambazo nimezizungumzia, ambao utakuta sana sisi ndo tunaumia, na pia I'm sure hawa Islamic Financial Institutions zenyewe pia zingependa sheria ziweko, pia wao watazidi kupata mwelekeo na watazidi kusonga mbele zaidi. Kwa hivyo sheria zikija zitatusaidia sisi sote. Sasa ni tusukume serikali tusaidie, serikali saidia. Ndio tuko sasa.
Serikali saidia. Tutaendelea kuimba serikali saidia.
kweli kabisa.
Ndio.
Labda swali upande wako la mwisho.
Naam, kuna swali hapa anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Where will we get universal standard Islamic Sharia laws in Kenya? Nauliza, where will we get universal standard Islamic Sharia laws in Kenya? Labda ile mtu anataka kujifunza na
Oh, kusoma.
Naam, naam, universal.
Yaani tutazipata wapi?
Labda Rajab utajibu swali kama
Na haina neno kama haina neno na elimu yetu kidogo, kama anataka labda universal mahali zimekusanywa, kuna AAOIFI
Lakini wewe ni mhadhiri, kwa hivyo tunatarajia.
AAOIFI, yes.
inaitwa Auditing and Accounting Organization of Islamic Financial Institutions.
County Financial Institutions, yes.
Kama ni mtu wa mtandao sana, hata akiingia kwenye website atazipata.
Atazipata.
Sasa pale wale AAOIFI ambayo ni ya
Na wewe
Standard setting, yeah.
Bahrain, ni wale ni wa standard setting. In fact Moja katika standards wanaziita sheria standards, wana kijitabu kubwa sana ambayo iko na takriban standards, sijui saizi zimefika ngapi, zinaenda zikiongezeka, inaweza kuwa ni 60 na unaona.
Zikiongezeka ndio.
Kwa hivyo zipo katika sheria standards zipo, akitaka upande wa accounting standards ambazo zinaongoza miasasa za Kiislamu zipo, na pia kama ni mtu mwenye anataka elimu zaidi anaweza zisoma na hata akakalia mtihani, kwa sababu hawa wanaweza kakutahini na ukajua umeelewa kiasi gani.
Atapata pia. Ndio. By the way, it's true.
Kwa hivyo internationally sisi Kenya hatuwezi kosa mahali pa kuchukua, ila tu ni je, tutakubaliana kuchukua sehemu moja, kwa sababu hata hizi kwa sababu sio AAOIFI peke yake, kuna pia na ameitaja IFSB ile ya Malaysia, sio pia naye ina nafasi yake katika nyanja kama hii.
Ndio. IFSB, yeah. Ndio.
Aha, na pia nadhani hapa anauliza assalamu alaikum, shukran kwa kipindi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran kwa kipindi. How are products offered by Islamic investment funds regulated by CMA stroke RBA? What's the guiding framework other than the legislation and internal regulation?
Okay. Okay. Of course RBA ni pension na
Yeah. Retirement benefits.
Retirement Benefit Authority.
Retirement Benefits Authority ni pension, na they have licensed the Takaful Umbrella Scheme, ambayo ni a Sharia compliant pension scheme.
Yeah.
But again, hii Takaful Umbrella Scheme hii ni it's an occupational scheme.
Yeah.
But still ni kama vile tu Rajab amesema, sisi hatukutengeza sheria, tulianza kufanya kazi, sheria zitatufuata mbele ya safari. Kwa hivyo Retirement Benefits Authority wameshawahi ku license a Sharia compliant pension scheme. Na ukiangalia pia CMA nimesema kuna sukuk ishawahi approve. Wao wenyewe pia wako na some guidelines ambazo they use to approve, unaona, the sukuks. Lakini again, unajua these are guidelines. Guidelines, they don't have a strong force of law, like tunaweza sema a legislation. These are developed by the regulator to guide, as the term suggests.
Inapeana tu mwongozo tu.
Prudential, they're called prudential guidelines.
Mwongozo.
So they guide the behavior of the industry players, how to go about things, but they don't have a force of law. But still, kwa sababu we have to continue living and we are already in Islamic finance, so the regulators are trying to help us and help themselves, because they get questions. People go, they want to issue a sukuk. So will the regulator sit and fold their hands? They want to see the capital markets grow. So they come, they use their own means within their powers. But pia wao, it is in their interest that we have this other.
These laws in place.
Yes, yes.
No, shukran. Shukran.
Nafikiri ndo nukta ambayo tutakamilishia kipindi cha leo.
Ndio.
Japo kulikuwa na mengi ambayo tungezungumza. Unajua masala ya sheria na unajua inakuwa sheria na sheria, yani sheria ya koti, sheria ya nchi na sheria ya dini yanakuwa ni mengi sana.
Ndio.
Kwa hivyo tutarudisha tu shukran kwa ustadha, wakili, senior counsel wangu hapa Madam Fatma kwa darsa ya leo ambayo ilikuwa ni muhimu sana, ambayo tumeweza at least kuangalia ni wapi tupo katika mtazamo wa ama mfumo katika mfumo wa kisheria za nchi upande wa Islamic finance. Kauli ya mwisho ukifunga, labda ombi lako ambayo ama wito wako ungekuwa ni upi, ustadha?
Mimi ningependa kusema kuwa tusiogope kuuliza na to support Islamic finance, because pia serikali ikiona watu wengi sana wanaitumia na nini, kutakuwa na msukumo zaidi. Kwa hivyo tujaribu kusupport Islamic banks, tuende tu, na ukienda pia kutafuta product yoyote, understand it first before you enter into a relationship with the bank. Understand the product, let's support them, and we also push for the amendment of the laws, because if the Islamic finance sector grows and it remains alive, then the government will see the relevance and need. And it is us who are going to keep it alive by supporting it.
Kabisa. Mashallah.
Yeah.
Shukran lak, jazakallahu khair.
Haya, Abubakar.
Thank you so much also for having me.
Wabillahi tawfik. Allah.
Amin.
Abubakar, jambo la kuongezea ama uko sawa? Tutamwalika wakili kwa kipindi kingine. Naona kuna bado maswali mengi ambayo yanakukonga.
Kabisa.
Natumai inshallah tutakuwa tukimwalika wakili Fatma ili aendelee tu kutuelimisha, kutueleza na tuweze kudadavua na kudondoa masuala ambayo yanafungamana na fedha na pia institution za fedha ama taasisi za fedha humu nchini Kenya. Manake jinsi alivyotangulia kueleza, tunapiga hatua katika suala hili la Islamic finance humu nchini Kenya. Zikiwa ni dakika 5 zimekatika baada ya saa 4, huo ndio mwisho wa kipindi cha Islamic Finance Jumamosi ya leo. Na kushukuru sana wewe msikilizaji kwa kutegea IQRAFM idhaa iliyo tofauti. Kwa sasa tunakwenda kupokea habari, alafu kisha hapo utakuwa ukipokea vipindi. Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.